Najua kuna wakati mwingine nashangaa sana, yaani mke wangu ni kupiga kelele, utasema kinanda cha kanisani, vile ambavyo kinapiga music ili watu waweze kuimba vizuri. Una matatizo gani ete? Ni nini ambacho kinakusumbua? Unajua kuna wakati mwingine nafikiri labda unaishi na vichaa hapa nyumbani, mnashindwa kutulia, mnashindwa kutambua kwamba baba yuko ndani. Ni kupiga tu kelele na hizo ng'ombe zako, punda zako mbili ambazo unalea huku nyumbani, zinazokula chakula changu na kumaliza tu, na bado ziheshimu kama baba yao yuko huku nyumbani. Eti nikuulize mwanamke, unataka nikubebe kama kifurushi nikutupe kule nyumbani kwenu niwaambie sasa umenichosha ukiwa mzee? Kwa sababu wakati wa uzeni mtu anatakiwa akae na kupumzika na kula maisha vizuri, lakini nashangaa mwingine ni kumsumbua tu mwenzake na kumsumbua tu mwenzake, eh? Ina maana unaona starehe sana kuweza kunisumbua, si ndivyo?
Sikiliza nikwambie, nimeshachoka na hizi kelele za huku nyumbani. Hata mimi unarudisha kwetu wapi? Wakati nilipokuwa kijana, yaani hiyo chuchu ilikuwa imesimama namna hii, mbona hukunirudisha? Mbona hukunirudisha? Yaani umezikanyaga na mafuta yakatoka huku zote, nikapepa na watoto, tumbo likawa kubwa, hata kupumua siwezi. Nikakuletea watoto hapa, sasa hivi ndo unaona nimezeeka, ndo unataka unirudishe. Nirudi huko kwetu kuna kina nani? Wote walishakufa. Unataka unirudishe nikafanyaje? Unajua kuna wakati mwingine unajua, yani nashangaa huyu mwanaume ni mwanaume wa aina gani? Ni kwa nini nilikubali kuolewa na mwanaume wa namna hii? Ni kwa nini? Hata ningebaki tu nyumbani nikasema labda nikae pale kwa baba yangu, nikampikia chakula baba yangu hata akafa katika mikono yangu, labda ningepata baraka kuliko aka mwanaume ambapo ninakaa nacho kila wakati ni kunyanyua tu hizo ndevu zake. Unanipigia kelele. Ina maana mimi nimezaa punda. Hiyo punda nilijiwekea mwenyewe. Na
Yaani sasa hivi umesahau namna ulivyoning'ang'ania. Baba yako alikuambia ukae nyumbani na ukawa unaruka katika kile kijumba chenu kafito, ukawa unaruka ili mradi tu muone kijana Joram namna alivyokaa, alivyopendeza Jonam. Nilikuwa navutia. Umesahau ni wanawake wangapi walikuwa wananipigania? Yaani nikipita wanaona kama vile ni mvulana mtanashati wa kijiji, na wewe ukiwa ni miongoni. Unakumbuka namna ambavyo umevunja nazi, umevunja nazi sana katika barabara, ili mradi tu nipate kijana mtanashati Jonam. Leo umekaa hapa eti unajidai kifua mbele, bora ningebaki kwa baba yako. Hakuna kitu kingine ambacho umeweza kuniletea katika hii dunia zaidi sana ni maneno na kelele tu. Sasa sikiliza nikwambie mwanamke, ninakwenda kulala na nakulala pale nikipumzika, nisikie mtu yani anagusa hata kitu kimoja. Nataka utulivu wa usingizi uje taratibu.
nasema usinipangie, usinipangie ni nini cha kufanya, ni nini cha kufanya tena. Ngoja nikwambie, nakwambia kabisa, yaani nitagonga na ikiwezekana hata nitapiga na filimbi kabisa, ili watu wajue namna gani ambavyo hata mimi mwenyewe nina haki huku nyumbani. Wacha kuniambia maneno yako ya ujinga. Yaani umekaa hapa, hakuna kitu mzuri naweza kutoka katika huo mdomo wako. Yaani ukitoa tu huo mdomo ukifungua, ni hakuna kitu kizuri hata kimoja. Unakaa hapo unanitishia. Yaani Florence, nikae hapa nimekonda na kuwaza wewe. Nikwambie tu, mimi sasa hivi naweza nikarudi kama kijana mdogo. Na nikwambie hata mimi mumesahau namna ambavyo vijana walikuwa wananipigania, namna nilivyokuwa mrembo, namna ambavyo nilikuwa yani nikipita wanasema yule msichana mwenye akili timamu, yule msichana ambaye alijitunza. Ukachukua na bikira yangu ukaipasua pasua ukaweka huko na watoto. Sasa hivi ati unaniambia nimezaa punda. Punda ndo inayotoka mdomoni kwako.
Sasa nasema fungua hiyo pua yako, fungua tu, hata itoe pumzi kidogo, uone namna nitakavyokukanyaga. Wale watoto wako wanavyojua kulia ni watalia kilio cha machozi ya damu.
Dada, wewe umekaa hapo unasikia baba na mama wanavyogombana kwa sababu yako. Nilikwambia usitoke. Unamsikia baba na mama. Sasa wewe unafikiri baba akimpiga mama sasa hivi na umri aliyokuwa nao, unafikiri kweli atapona? Dada, wakati mwingine usimsababishie baba hasira ya namna hii. Atakuja kumuumiza mama. Na unamjua mama alivyokuwa na mdomo, hawezi kunyamaza. Mama yetu tunamjua. Dada, mimi nimechoka na kelele za huku nyumbani. Baba zetu wanagombana kila wakati. Kwa nini wewe hutaki tuwe na amani? Kwani kulikuwa kuna ulazima gani wa wewe kuweza kutoka? Eti dada, unajua wakati mwingine mimi nakushangaa sana.
Mimi nimekusii dada yangu, usitoke, vumilia, utatoka basi hata kesho asubuhi. Lakini hilo we kwako hujaliona, ukaona ni bora tu uondoke. Unajua dada, wakati mwingine inabidi ufikirie sana. Hayo unayoyafanya sio mambo mazuri. Hivi mdogo wangu, we unavutaga bangi eh? Nisitoke kwa sababu gani? Yaani kwa sababu ya babako na mama yako ambao wamezoea kugombana Januari mpaka Disemba. Kwani mimi nimemfanya nini eh? Watu wameamua kugombana, wache wazichape, wafundishane adabu, kwa sababu wote ni vichaa wawili, ni wazazi wetu ndio, lakini wote ndivyo walivyo, hakuna hata wa kumtetea, sio mama sio baba, wote tu ni visirani. Nakwambia tena, ni wazazi wetu, sikatai. Kwa hiyo mdogo wangu, wewe unafurahia mimi nikikaa hapa kila wakati na kutukanwa na baba kwamba hakuna mtu wa kunioa, nimekaa nyumbani nimepaukia hapa, sijui mara nini. Kwani mimi ndo najioa? Mimi ndo nataka mwenyewe? Na wakati nataka kutoka niende basi hata nikakutane na watu, labda naweza kukutana na mtu, na bado tena ananizuia kutoka. Wewe ulishawahi kuona wapi? Au huyu baba ndo kanishika eh? Dada, unawezaje kusema hayo kwa maneno unawaambia wazazi wako? Sio kitu kizuri ujue. Unajua Miriam, wakati mwingine na kushangaa dada yangu. Hivi mama angekusikia hayo maneno unayoyasema, unafikiri kweli ungeelewana naye? Dada Miriam, mimi sikatai. Baba kuna wakati anakera. Baba anataka sote tuolewe, hataki kutusomesha, lakini bado ni wazazi wetu. Kila mzazi ana lengo zuri na mwanaye. Baba labda ni kwa sababu sisi tumezaliwa wa kike, lakini haimaanishi kwamba ndo tuwakosee adabu. Dada, mimi nakwambia utampata mpenzi na atakuoa, na kumkosea baba adabu ama mama adabu hakumaanishi kwamba eti ndo utampata mpenzi kwa haraka. Dada, kwani wewe huwa unaenda wapi na huwa unakutana na nani? Huyo rafiki ni nani? Naona na wewe umeshakuwa kama kina baba na mama. Wewe unaniuliza huyo rafiki ni nani kama nani? Eti Paula, wewe kaa na baba yako na mama yako, endelea kuyafanya yale wanayoyataka, lakini mimi sitokaa tena hapa. Nikatukanwa, nimechoka. Sasa hivi na mimi ni mwendo wa kuondoka tu. Ninaenda kumwona ni mpenzi wangu. Nimeenda nimemwona mpenzi wangu, amenileta nyumbani, nimeagana naye, mama yako kaja. Ananipigia kelele. Anasema mara ni mzee, mara kitu gani. Kwani wakati walipokuwa wanasema kwamba niolewe, walikuwa wanasema niolewe na kijana ama ni mzee, ama walinipa chaguzi, ama huyo kijana walimleta? Si kwamba nilimtafuta mwenyewe na tulikutana mimi na yeye. Sasa mama vipi? Ana shida gani na yeye? Sikiliza nikwambie Paula, hebu niache mimi nikalale nipumzike. Hayo masuala yenu mkishamaliza hivyo vitu vyenu ambavyo mko navyo utaniambia, lakini mimi tafadhali. Naona msanii naye anaingia nyumbani, anaingia kwa miondoko ya kunatanata. Msanii amefika. Wakati wengine wamebarikiwa wakapewa watoto, mimi nimepewa watu ambao wananisumbua, ni watu wazima wenzangu. Wakati wengine wakiwa wanaomba watoto wapole, watulivu, mimi nimepewa msanii na mwingine ajue hata anachokitaka. Unajua kuna wakati nakaa najiuliza, hivi mimi ni kitu gani ambacho nimemkosea Mungu? Kwa nini amenipa watoto wa kunisumbua kichwa? Mimi ningekuwa namsumbua baba yenu namna ambavyo mnavyonisumbua, mnafikiri mimi ningekuwa hapa leo hii nimekaa yani kwa utulivu namna hii? Hamuoni hata mama yenu anachowatakia ni mambo mema, na huyu ni msanii, sijui ni wa kurukaruka, sijui ni wa kubwekabweka, sijui ni msanii wa nini. Unajua wakati mwingine nashindwa kabisa kuelewa. Eti naona umerudi nyumbani. Haya, karibu baba, karibu msanii, karibu mheshimiwa rais, karibu uketi.
Kwani mama tatizo linakuwa nini hasa? Mama, tatizo linakuwa nini hasa? Ina maana mama, siku hizi nikwambie tu, usanii unalipa kama kitu gani? Mama, kwani unakaa hapa unapiga kelele ya kitu gani mamangu? Mbona tushaongea hili swala muda mrefu kabisa? Mama, ni unataka mpaka majirani huku wasikie sasa kwamba wewe unanigombeza. Mie mtu mzima mama. Eh? Kwani kuna shida gani mama? Kwanza mbona umekaa hapa mpaka sasa hivi? Mbona hujaenda kulala? Umepatwa na kitu gani? Eti mama. Eh? Unajua mama, wakati mwingine yani mimi nakushangaa. Badala huu muda ungekuwa umekaa unakula maisha, umetulia vizuri kabisa, Unafurahia sasa hivi watoto wako washakuwa tena. Lakini mama wewe yani ndo una kazi tena kutupigia kelele kama kitu gani yani? Unajua Divena, wakati mwingine najiuliza huyu mamangu yani ni changamoto. Yani kurudi nyumbani naona kama ni shida. Natamani nilale huko kwa washikaji. Eti mama, umenichoka kuniona hapa nyumbani? Eh? Eh mama.
Ni wasikaji. Umesema ni wasikaji. Yaani unaniongelea na mimi lugha za kiuni. Mtu hata haogopi kwamba anaongea na mama yake. Ni anaongea tu. Eti Venance. Wakati mimi nilipokuzaa tumboni, kuendesha katika kile kigari ili uweze kupiga hatua zako, nilikupigisha hatua taratibu, wala hata sikukukimbiza. Kwa sababu gani? Nilitaka mtoto wangu akue katika misingi mizuri ya maadili. Dada yake ni kutembea na wanaume wasioeleweka, wakati sisi tulificha usichana wetu mpaka mtu akaja nyumbani kuja kunichumbia, lakini yeye tayari wameshachungulia huko. Na wewe ni kusuka vijogoo, bado kidogo nitaletewa hata mtoto hapa nyumbani kwa iko kijogoo ambacho umeweka hapo. Utasema ni jogoo anawika, lakini ni mwanangu.
Hapa pagumu. Naona kweli hapa pagumu. Mama, yani mimi kuhusu kuacha usanii, kiukweli mamangu siwezi. Na kama mama hiyo ndio inayokuuzi, nahisi mamangu itakuuzi sana. Inabidi unikubali mimi Vena namna nilivyo. Sikatai ulinilea. Lakini mama, hutakiwi kunichagulia ni nini cha kufanya. Siku hizi usanii unalipa mamangu, tena unalipa kweli kweli. Mama, unasikia kina iyo iyo, unamjua mamangu? Ha? Kidole mama, mama unajua hayo mambo? Wacha mama wewe, burudani. Ha? Moyo sukuma damu. Mama umewasikia hao? Eh mama, hizo ndo miondoko ya sasa. Na mimi mama yangu ndo ambaye nataka nifike kama hao. Ah, ye baba. Mama vipi bwana? Utakuja kujivunia mimi tu. Mama utakuwa kijana wewe kwa
Naambiwa eti nikamwite mtu baba. Kidole ni kidole, ni ye baba. Ni nyimbo gani hizo unataka kuleta hapa? Yaani unaleta nyimbo za kiuni nyumbani kwangu. Hapa ni kwa kuimba mapambio ya Yesu, namna alivyofufuka, namna alivyookoka, namna Yesu ambavyo ametuokoa. Sio pakuja kupiga hizo kelele ambazo unapiga hapa. Umesikia Venansi? Unanisikia? Mimi ni mama yako. Waacha kuniambia vitu vya ajabu. Moyo usukume damu. Kwani unategemea moyo unasukumaga maji? Ulishaonaga moyo unasukuma maji? Unajua vijana wa sasa hivi na hayo mabange mnayoyavuta ndio ambayo yanawapeleka kwa kasi. Venansi, kama umeanza kuvuta bange, nakwambia tena, usije nyumbani kwangu. Kama ni bange zinakupeleka hivyo, nenda huko kwa wavuta bange wenzako, ni utapelekwa polisi, wala hata sitokuja kukusalimia. Ni bora tu ukae huko polisi, kuliko ukae huko mtaani unafuta mabange.
baba alioa.